Kongamano la siku 3 la magavana limeng'oa nanga katika kaunti ya Mombasa. Kikao hicho kinalenga kuwapa mafunzo magavana kuhusu majukumu yao na kimefunguliwa rasmi na Naibu Rais Rigathi Gachagua. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, magavana wanatarajiwa kuandaa uchaguzi wa baraza la magavana huku gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akitazamiwa kumenyana na Joseph Ole Lenku wa Kajiado katika wadhifa wa uwenyekiti.
To His Excellency.
Magavana 45 kati ya 47 wamekongamana kwa siku ya kwanza kabla ya wale wa Mombasa na Kakamega kujiunga nao kesho baada ya kula kiapo. Kuu zaidi likiwa ni kupata ufahamu ya majukumu yao na ushirikiano na serikali kuu.
We have seen a culture by the executive who normally controls the resources through the treasury, having an attitude towards the county government, and we are saying this should come to an end because we are one people.
Magavana wameitaka serikali kuu kuhakikisha kuwa mgao wao umewafikia kwa wakati ufaao ili kurahisisha utendakazi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
We've had challenges as county governments, but from this forum, we'll share challenges, we've shared challenges, success stories.
Wanapoendelea kunoa makali, baadhi yao wapo mbioni kuwashawishi wenzao kuwaunga mkono katika azma ya kuongoza baraza la magavana.
Elections will not be about parties. It will be non-partisan completely, and it is going to be about delivery of service, depending on what we feel would be the strong or the strengths in terms of ability.
Gavana Anne Waiguru wa Kirinyaga pamoja na mwenzake wa Kajiado Joseph Ole Lenku wanakimezea mate kiti cha uwenyekiti wa baraza hilo.
If you hang around a young lady without declaring your intentions, you will end up fetching water during her wedding. And because I don't want to be a fetcher of water, I declare my intention to be allowed to be chair.
Anne Waiguru na Joseph Ole Lenku wanahudumu mihula yao ya pili. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.